إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema, watu wazuri. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Ukizingatia mtume mwenyewe ana mapenzi makubwa na sisi, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema Bwana Mtume, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume amepewa maombi, amepewa dua kwa ajili ya watu wake, na mwenyewe kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa Bwana Mtume nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo insha Allah tutaelezea dhikri ya Nabii Allahi Shuaib, kwa sababu zamani alitusomea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allahi Shuaib ni katika mitume waliosimuliwa ndani ya Qur'anul Karim. Sehemu kubwa ya Qur'an ni qasas, ni simulizi ambazo ukisikiliza sio entertainment, kupoteza muda, kupoteza wakati, ni visa ambavyo ni ahsan alhadith, Kwanza ni visa vizuri, alafu ndani yake unapata mazingatio, unapata ujumbe. Na leo kuna ujumbe mzuri na mzito kwa Nabii Allah Shuaib. Insha Allah tutatizama katika kitabu cha Qasasul Anbiya cha Ibn Kathir Damashqi, huyo Hafidh Ibn Kathir. Leo insha Allah atatusimulia habari hii aliyotuwekea Bwana Mtume kumsimulia ndugu yake Shuaib. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba hawa mitume wa Allah idadi yao Mwenyezi Mungu anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an a'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila zama Mwenyezi Mungu alikipeleka mtume ili watu wamwabudu Allah peke yake, wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na mataghut. At-tawaghit kathirun wa ru'usahum khamsa, matawaghuti ni wengi, lakini viongozi wao ni watano, hatuna haja ya kuwataja, akiwemo ndani yake Iblis. Huyo ndo nambari moja. Sasa mitume walifanya da'wa, rusuluna mubashirina wa mundhirin lialla yakuna ala nnasi hujjatun ba'da ar-rusul. Mitume ni waonyaji, ni wabashiriji, ili watu wasipate hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani Shuaib, ndugu yangu Muislamu? Tutizame aya hizi katika Suratu A'raf, halafu tusimuliane mimi na wewe ni Shuaib kutoka wapi, ni mtume wangapi? Hawa mitume nimesema ni 124,000, ni 124,000. Lakini pia kuna 313 imma wa 14 ar-rusul, lakini kuna 313 ama 314. Hawa ni rusul, ni wale waliopewa jukumu la ulinganizi. Kuna tofauti ya nabii na kuna tofauti ya rasul, na Mwenyezi Mungu haya yote aliyaweka wazi ndani ya Qur'an. Akiwa rasul lazima atajwe na akiwa nabii lazima atajwe. Sikiliza Qur'an katika Surat Maryam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Hapo hakuambiwa ni rasul, alikuwa ni nabii. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Na Idrisa naye alikuwa ni nabii, hakuwa rasul. Akiwa rasuli atatajwaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. وكان رسولا نبيا. Akiwa rasul lazima atajwe. Wa inna Yunus lamina almursalin Wa inna Yunusa lamina almursalin idha baka ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Wa inna Yunusa lamina almursalin. Sasa akiwa rasul lazima atajwe. Kwa hiyo rasul daraja yake ni kubwa tofauti na nabii. Kwa hiyo hawa marasul wako 313. Hadithi nyingine 314. Na katika hao ndugu yangu Muislam, kuna wale 25 rasulan wa nabiyya, 25 waliosimuliwa ndani ya Qur'an, wengine hawakusimuliwa, lakini talana Rasulullah alitusimulia mtume katika hadithi zake. Sayyidina Shuaib amesimuliwa ndani ya Qur'an. Wa an hadithi Abi Dharr alladhi fi sahihi Ibn Hibban fi dhikr al-anbiya war-rusul qala arba'atun min al-arab Hud wa Salih wa Shuaib wa nabiyuka ya Aba Dharr. Hadithi tukufu Abu Dharr akisimuliwa na Bwana Mtume Muhammad. Wajua katika hawa mitume Waislamu, japokuwa dini yetu imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, lakini hawakuwa Waarabu. Katika mitume na manabii wote 124,000, na hawa waliosimuliwa ndani ya Qur'ani al-Karim 25, Waarabu walikuwa ni wanne. Na hadithi sahihi Abu Dhari ambaye katika sahihi ya Ibn Hibban katika dhikri ya mitume na marasuli anasema arba'atun min al-arab, wanne katika mitume ndo Waarabu. Hud, Nabii Allahi Hud. Huyu Hudi mjukuu wa Nabii Allahi Nuh, anaitwa Hud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Yani Nabii Allahi Nuh alimzaa mtoto anaitwa Sam, na Sam akamzaa mtoto anaitwa Iram, na huyo Irama akamzaa Nabii Allahi Hud. Nabii Allahi Hud alikuwa ni Mwarabu, na ndio maana Iram mara nyingine ndani ya Qur'ani wakinasibishwa na kabila la babu yao, Irama dhatil imad, Irama dhatil imad, tunaona katika sura Fajr. Wa pili Nabii Allahi Saleh, anaitwa Saleh ibn Masikh na kuendelea. Nabii Allahi Saleh alikuwa ni Mwarabu. Wa Shuaib, na Nabii Allahi Shuaib. Nabii Allahi Shuaib anaitwa Shuaib ibn Yashjan ibn Lawi ibn Yaqub. Nabii Allahi Shuaib ibn Yashjan ibn Lawi ibn Yaqub. Nabii Allahi Shuaib alikuwa ni Mwarabu, na ndo kuna ile kauli japo haina nguvu, pia huyu ndo mkwewe Nabii Allahi Musa. Lakini pia wa mwisho katika Waarabu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fawfu al-kayla wal-mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Wala taq'udu bikulli sirat tu'aduna wa tasudduna an sabilillah.
Katika Suratu A'raf Mwenyezi Mungu anasema, na watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Madiana ni ismu makan, ni jina la sehemu lakini wakati huo huo ni jina la kabila. Kama Tanzania ukisema Pemba, lakini pia wako wa Pemba. Kwa hiyo pia walikuwepo Madian, kabila la watu, lakini wakati huo huo ni ismu makan, ni sehemu vivyo hivyo. Kwa hiyo waila Madiana akhahum Shuaiba. Na huyu Nabii Allahi Shuaib, ipo kauli amekuja baada ya Nabii Allahi Yusuf, na kauli nyingine amekuja baada ya Nabii Allahi Lut, kwa sababu Shuaib anaitwa Shuaib ibn Yashjan. Iko hadithi au ziko hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya mwanzo alikuwa ni mjukuu wa Nabii Allahi Lut, kwa sababu Nabii Allahi Lut alikuwa na mtoto wake wa kike, na huyu mtoto wa kike akamzaa Nabii Allahi Shuaib, ambaye Nabii Allahi Lut binti yake aliolewa na mzee wa Kiarabu anayeitwa Yashjan, ambaye huyu ndo mkwewe Nabii Allahi Lut, ambaye ndo babake Nabii Allahi Shuaib. Lakini hadithi nyingine ikasema ni sibtihi, huyu alikuwa ni kitukuu cha Nabii Allahi Lut, kwamba hakuwa mkwewe Nabii Allahi Lut. Ina maana Nabii Allahi Lut alimzaa mtoto wa kike, na yule mtoto wa kike akazaa tena, na yule aliozaa ndo akampata Nabii Allahi Shuaib. Hizi zote ni hadithi, hatuwezi kuziwacha. Nabii Allahi Shuaib, watu wake walikuwa wakifanya madhambi ambayo leo ummati Muhammad ndio tunayafanya, lakini kwa dhambi hizo waliangamiza. Lakini kwa rehema ya Bwana Mtume pengine sisi tunafanya zaidi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunakumbuka watu wa babu yake Nabii Allahi Shuaib, nikikusudia mzee Lut. Watu wa Lut walikuwa wakifanya maasia, wanawake kuendeana wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, lakini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wale. Leo ummati Muhammad sio kuendeana, tunaoana kabisa. Wanawake wanaolewa na wanawake wenzi wao, wanaume wanaolewa na wanaume wenzi wao. Ya lalasaf, fa aina nadhhab, tunakwenda wapi ndugu zangu wa Kiislamu? Juzi nafsi yangu ilijisikia haya na kuumia Waislamu. Nilipata kuiona klipu moja, la haula wala quwwata, ikisambaza mama mmoja ametoka anakwenda kushuhudilia ndoa ya mtoto wake wa kiume akiwa anaolewa na mwanaume mwenzi wake. Huu uchafu wenzi wetu ndo waliangamizwa, ndugu zangu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema binadamu anafikia ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Anakuwa kama mnyama, lakini mnyama ana nafuu, yeye anapotea zaidi kuliko mnyama. Ndo haya, unawezaje kumkamata mwanaume mwenzi wako? Unakuwaje na hisia mbaya na mwanamke mwenzi wako? Hii ni mitihani ya hali ya juu, wallahi alazim. Na mambo haya yakifanyika, majanga yanakuja katika ulimwengu. Bwana Mtume asema inna ummati ummatun marhuma, ama umati wangu mimi ni umma uliorehemewa, hauwezi ukaangamizwa jumla jumla, lakini wana fitan wazalazil, misukosuko, vifo vya jumla jumla na kuendelea. Ingekuwa si rehma ya Bwana Mtume Muhammad, tungekuwa tungefika mbali. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu tunamwomba aurudishe umma katika roho ya hali ya juu. Watu wa Shuaib kazi yao kubwa ilikuwa, Mwenyezi Mungu aliwaneemesha nguvu za miili, walikuwa na afya, lakini walikuwa ni watu wa dhulma, na dhulma mbaya ambao walikuwa wakiifanya ni riba. Riba, ndugu yangu Muislamu, na wakiwatoza watu ushuru bila sababu za msingi. Hii riba hii ina milango Zaidi ya 70 kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Inna riba, hakika ya riba, bid'an wa sab'ina baba, ina milango zaidi ya 70 riba. A'laha, mlango wa juu kabisa ni kumfedhehesha ndugu yako Muislamu, kuvunja heshima yake. Hii ni riba mbaya. Wa adnaha an tunkiha almar'u ummi, na mlango wake wa chini Mtume anasema wa riba ni kana kwamba mtu kumuoa mama yake mzazi akalala naye. Hii ndo dhambi ndogo ya riba. Vipi utatembea na mama yako mzazi? Madhambi makubwa ya hali ya juu, jambo baya. Basi hii ni katika sehemu ndogo sana ya riba, na riba ina milango zaidi ya 70 ya laana. Waqala Rasulullah, anasema Bwana Mtume, inna riba, hakika ya riba, wa in kathura fa inna masirahu ila kulli, riba hata iwe nyingi kiasi gani, mafikio yake ni kuwa kitu kichache. Utapanda kwa ghafla na utashuka kwa ghafla. Na watu wengi wengi ambao wamechukua riba wanaingia katika matatizo, hawana raha, wana presha. Huwezi ukakaa sawa ndugu yangu Muislamu mpaka uache kula riba. Riba ni jambo baya ndugu yangu Muislamu. Kukopeshana isiwe sababu ya kutiana dhiki. Kukopeshana ni sehemu ya imani ndugu yangu Muislamu. Mkopeshe ndugu yako, muombe dua, Mwenyezi Mungu akimjalia atarejesha. Sasa watu wa Shuaib walikuwa wakiwanyang'anya watu ushuru kwa maksudi, lakini sambamba na hivyo watu wa Nabii Allah Shuaib walikuwa vivyo hivyo, walikuwa wakitoza watu ushuru kwa nguvu na wakifanya riba. Sikiliza aya hizi katika Suratu Shuara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kadhaba ashabul aikati al-mursalin. Idh qala lahum Shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Awfu al-kayla wa la takunu minal mukhsirin wazinu bil qistasil mustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kadhaba ashabul aikati al-mursalin, wamepinga watu wa Aika. Ashabul Aika ni watu wa Nabii Allah Shuaib, na Aika ni sehemu ya misitu, ni watu walikuwa wakiabudia masanamu. Ashabul Aika, watu wa Nabii Allah Shuaib ni sehemu ya misitu wakiabudia masanamu. Mwenyezi Mungu anasema kadhaba ashabul aikatil mursalin, hao wamepinga mitume. Lakini hapa inaonekana katika aya tutakazozisoma wamempinga mtume mmoja tu, Nabii Allah Shuaib. Kwa nini wamekuja mursalin? Kwa sababu hukumu ya kumpinga mtume mmoja ni sawa umepinga mitume wote, kwa sababu hunaka fi samawiya ma fihi addiyanu mutaaddida innama hunaka sharai'un mutaaddida. Huko mbinguni hakuna dini nyingi, dini ni moja tu, isipokuwa sheria ndo zilikuwa tofauti kidogo, zenye tofauti. Na hao mitume wote amilu fi muaskarin wahida, wote ilikuwa kambi yao ni moja, kazi yao ni moja, mpaka Bwana Mtume asema innama bu'ithtu liutammima, hata mimi sina jipya, nimetumwa kwa ajili ya kutimiza, washaanzisha wenzangu, basi angalau na mimi nimalizie. Mitume wote kazi yao ilikuwa ni moja, hata dawa yao. Angalia huyu anasemaje, anasemaje Nabii Allah nani? Shuaib, fattaqullaha wa ati'un, Mcheni Allah na mimi mnitii. Wama asalukum alayhi min ajr, na mimi sikuombeni malipo. Asili ya dini infaq, ni kutoa, sio kupokea. Kwa hiyo mimi kwanza sikuombeni malipo. Na maneno haya haya aliyasema Nabii Allahi Hud, maneno haya haya akayasema Nabii Allahi Saleh, maneno haya haya akayasema Nabii Allahi Nuh, maneno haya haya akasema mpaka Mtume Muhammad, in ajriya illa ala rabbil alamin, malipo yangu na posho yangu haiko mifukoni mwenu, ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya haya waliyasema mitume waliopita, ndugu yangu Muislamu. Watu wa Shuaib wakaambiwa na Nabii Allahi Shuaib katika suratu Hud, wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi a'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wala tanqusu almikyala walmizana inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wallahi, Nabii Allahi Saleh, Nabii Allahi Shuaib alikuwa na maneno makubwa. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, huko Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib, akawaambia enyi watu, mwabuduni Allah, mtumikieni Allah, mtangazeni Allah, abudullah. Wajua watu wengi sana wanazungumza madha qala Allah, Mwenyezi Mungu kasema nini, lakini hawazungumzii man huwa Allah, ni nani yeye Allah. Sasa mitume walikuwa dawa yao ni tauhid, yuwahiduna Allah, i'budullah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, hakuna nyinyi Mungu mwingine zaidi yake. Angalia maneno ya ajabu. Wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze katika madebe yale, katika mizani yale, msipunguze, msifanye vitu kama hivi. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, na wala msiwanyang'anye watu vitu vyao kwa sababu mna maguvu, mkawanyang'anya ule ushuru kwa nguvu. Hii ni dhulma jamani. Tusikilize haya maneno vizuri, ndugu zangu wenye mamlaka. Msipunguze mizani katika vipimo. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, msitoze ushuru vibaya vibaya Waislamu. Mtu kakaa kidogo tu unamtisha, unamnyang'anya hela yake. Msiwapokonye watu, maanake hawa walikuwa unatoa ushuru kwa lazima, otherwise unapigwa mpaka wanakumaliza kwa na nguvu, wakifanya ujangili. Wala na mpaka leo yanaendelea. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, msiwanyang'anye watu vitu vyao. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, acheni kufanya fujo na uharibifu katika hii ardhi ya Allah. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Baqiyatullah khairun lakum, baqiyatullah, ile riski ya halali ambayo mtafanya kwa halali, atakachokupeni Mwenyezi Mungu mbakabakisha mikononi mwenu ni bora zaidi kuliko ile mnaonyang'anya kwa haramu. Hii ni kheri zaidi kwenu nyinyi. Nabii Allah Shuaib alikuwa ni mfasaha sana wa maneno. Hata hapa ipo hadithi ya Bwana Mtume, waqad ruya Ibn Ishaq ibn Bashir, katika wapokezi wengi, lakini an Dhihaq an Ibn Abbas, kutoka kwa Dhihaq Ibn Abbas anasema kana Rasulullah, alikuwa Bwana Mtume idha dhakara Shuaiba, kila anapomsimulia Nabii Allah Shuaib, qala, anasema dhaqa khatibul anbiya, Huyu ndo alikuwa mfasaha kati ya sisi mitume. Kila mtume ana mambo yake. Adam katuzaa, Nuhu sijui kafanya, kana khatibul anbiya, alikuwa ndo mfasaha balagha yake na da'wa yake, na mtaona ile fasaha katika maneno yake alokuwa akiyateremsha Nabii Allah Shuaib. Alikuwa ni mtu ajibu sana katika maneno yake yaliyokuwa mazuri wakati akiwa anawalingania wafuasi wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini basi kidogo cha halali ni bora kwenu nyinyi. Wama ana alaikum bihafidh, na mimi msifanye kwa kuniogopa, mimi sitokufuatilieni katika zile biashara zenu, mmeuza sawa, mmefanya si sawa, mimi siwezi nikakufuateni nikakuambieni fanyeni kadha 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 kadha, siwezi kufanya masala kama haya. Basi Nabii Allah Shuaib baada ya kueleza maneno yaliyokuwa mazuri, maneno matamu yenye busara, katika aya kidogo hapa, turudi nyuma kidogo, kuna kipande tumekiruka katika ufasaha wake. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Watu wa Madian tumewapelekea ndugu yao Shuaib, akasema enyi watu mwabuduni Allah, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Wala tanqusul mikyala wal mizan, msipunguze vipimo katika kupima. Kisha akawaambia inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Inni arakum bikhair, mimi nakuoneni mko vizuri kabisa, mpo katika kheri kama mtafanya muamala wa halali mkaacha dhulma. Inni arakum bikhair, sawa eh? Hakika mimi nakuogopeni kwenu nyinyi siku ya adhabu iliyozunguka kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana nakukatazeni riba, ina madhambi makubwa. Wa ya qaumi awfu almikyala walmizana bilqisti wala tabkhasu nnasa ashya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msinyang'anye watu vitu vyao, pimeni uzuri. Kidogo cha halali ni bora kwenu nyinyi kuliko cha dhulma, ikiwa ni waumini. Jibu alolitoa watu wa Shuaibu wakamwambia, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Wakamwambia, ewe Shuaib, asalatuka, je, hizi sala zako, taamuruka, ndo zimekusababisha au ndo zimekuamrisha hivi sisi tuache kuabudia vile ambavyo walivyokuwa wakiabudia wazee wetu, tuache kuabudia masanamu sisi? Kweli hizi sala zako zimevuka mpaka, ndo zinakuamrisha tufanye hivi? Ewe Shuaib, sala zako zimekuamrisha hivi tusifanye tunavyotaka pia katika mali zetu? Innaka la antal halimur rashid, hakika wewe ni mjanja. Alhalimu ni mpole, arrashid mwongofu, lakini hapa ni ile ya kebehi, hakika wewe uko smati, ama wewe ni mjanja. Hiyo ndo maana yake. Basi watu wa Shuaib wakazidi kufanya uadui, ndugu zangu wa Kiislamu. Ikafikia hatua watu wakitoka nyumbani wakiwa wanakwenda kwa Shuaib kwenda kupata dawa, wale watu wabaya wakiwazuilia, mnakwenda wapi nyie? Tunakwenda kwa Shuaib. Ambia si tunamjua kindaki ndaki, wachaneni nane, msiende, wakiwazuia watu. Ndo akawaambia Shuaib, Wala taq'udu bikulli siratin tu'aduna tusudduna an sabilillah man amana bihi watabghunaha iwaja, wala msikae katika njia mkafanya uadui na kuwazuia watu wakifuata katika njia ya Allah. Nyie si hamtaki, basi inatosha, nyie wacheni basi watu waje. Huyu alipelekwa katika Buhairatu Lut au Baharul Mayyit au Black Sea, kule kwenye bahari nyeusi, na huku nako ni wapi? Ni kule pande za Jordan. Ndo alipelekwa Nabii Allah Shuaib akafanya da'wa kule. Watu wa Lut walikuangamizwaga zamani. Baada ya kufanya da'wa, wakamwahidi Saleh kama ingekuwa sio ndugu zake basi wangempiga Saleh. Wangempiga Nabii Allah Shuaib. Nabii Allah Shuaib ikafikia hatua da'wa yake haikupata matunda, wakamdharau na akamwambia Shuaib, wama anta illa basharun mithluna wa inna nadhunnuka la minal kadhibin, wewe hukuwa ila ni mtu kama si yetu na sisi tunakudhania ni muongo sana. Fasqit alaina kisafan minas samai in kunta minas sadiqin. Inafikia hatua watu wanaambia, basi mwambie huyo Mungu wako kama ndio hiyo mbingu aivunje vipande vipande itudondokee tufe, sisi tunakuona we ni muongo, we tunakuona ni mchawi. Akaanza kubezwa Nabii Allahi Shuaib. Ikafikia hatua akachoka, akasema maneno mazito. Qala ya qaumi rahti a'azzu alaykum min Allahi wattakhadhtumuhu wara'akum dhihriya inna rabbi bima ta'maluna muhit. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni 'amilun sawfa ta'lamun madha sawfa ta'lamuna man yatihi 'adhabun yukhzihi wa man huwa kadhibun wartaqibu inni ma'akum raqib. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, kama hamsikii dawa, mnatishia kunipiga na watu wangu, mnaendelea na riba, mnaniona mimi si chochote si lolote, mara mnaomba adhabu. I'malu ala makanatikum, fanyeni mnavyotaka sehemu zenu, mnachotaka fanyeni, mkitaka riba endeleeni. Inni amilun, na mimi pia nitafanya ya kwangu. Kisha tutakuja kuona ni nani zaidi atapata mtihani. Hapa amefikia hatua ghali ya kuhamaki Nabii Allah Shuaib. Akazungumza na Mola wake, watu hawaonyeki, ikabidi Mwenyezi Mungu alete adhabu. Na watu wa Shuaib ni watu ambao wamepata adhabu zaidi ya mara moja mpaka hata mara mbili. Adhabu yao hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala man'a fihim ar-rih, baada ya riba ile ile riba waliokuwa wakiitenda Waislamu. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ghali alisema, waja wakifanya madhambi matano, Mwenyezi Mungu tit for tat atawaletea adhabu tano wazi wazi. Wakikithirisha fawahish. Fawahish katika lugha ni zinaa pamoja na liwat. Yab'athuhumullahu al-amradh, basi Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi, maradhi ambayo waliopita kabla yao hawakukutana na maradhi hayo. Leo hii kuna gonoria, kuna kasende, kuna HIV, ukimwi. Wallahi Abu Huraira ama Abu Bakar ni Siddiqi haujui ukimwi wala hajui gonoria wala kasende. Hii ni athari ya uzinifu, na uzinifu ili maradhi yaishe ni kustopu na uzinifu, ndugu yangu Muislamu. Lakini vile vile watu wakizuilia vipimo, Mwenyezi Mungu atawaletea majanga na ukame. Naam, Amir al-Mu'minin na Umar alikuwa na bakora yake inaogopewa kuliko upanga. Akiingia sokoni akiwakagua wapimaji wale, kama lile debe umelipiga chini au chini umeweka viazi vidogo vikubwa juu, akikutandika na ile bakora yako afu akikwambia tamna'u minna al-matar, unatuzuilia we leo mvua sisi, unataka kutuletea hali ya ukame sisi. Naam, Alikuwa akiwatia bakora na mtu akiachishwa kazi kwamba huyu hafai tena, kwa sababu anafanya dhulma ya kupunguza vipimo. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kanuhum aw wazanuhum yukhsirun. Naona vipimo. Leo hii watu wanafanya riba na vile vile wanazuia vipimo, lakini bado mvua inanyesha. Bwana Mtume sema laula albahaim, ingekuwa sio hawa wadudu na ndege na wanyama, basi watu wasingepata hata tone la maji. Kwa hiyo tunarehemewa mara nyingine kwa ajili ya viumbe wengine. Unaweza ukawa na mkeo akakuudhi akakukera mpaka ukasema leo huyu hela ya chakula simpi, lakini ukamwonea huruma kwa sababu ana mtoto mchanga ananyonyesha, asipokula mtoto atakosa maziwa katika kifua chake. Wasema wacha tu nimpe japokuwa ni mfedhuli, naye akapata kula kwa rehema ya mtoto wake. Sasa ingekuwa si hawa wadudu na wanyama, Waislamu tungekufa kwa dhambi tunazozifanya. Laula albahaim. Nabii Allahi Shuaib akawaachia kwa Mola wao, Mwenyezi Mungu akaiteremsha adhabu, na adhabu yao ilikuwa tofauti. Mwenyezi Mungu alizuilia upepo, kukawa hakuna oksijeni Waislamu. Upepo alizuilia, ikawa upepo hautoki, joto likaanza kupanda ndani ya nyumba, joto ukitoka nje ndo balaa, mabwawani maji yote ya moto wote, mpaka watu wamevua mashati wakawa wanatembea matumbo wazi. Mwenyezi Mungu kisha akasirika. Shuaibu kashaonya na ni mfasaha, na wamempuuza, anamuita mwongo, anamuita mchawi. Wameshindwa kuiacha riba na wameshindwa kuacha kuwakamata watu ushuru wa ajabu ajabu. Joto likawa mara nyingi umeme unaweza ukakatika ndani ya nyumba, mkahisi hali ya dhiki ya joto, angalau mkifungua mlango au mkitoka nje kidogo na mtoto mkimpepea kidogo nafuu. Lakini kwanza hata ukiona sehemu kuna kivuli cha mti, ukienda kukaa pale ndo joto linapanda sawa sawa. Hali yao ikawa mbaya sana Waislamu. Juu ya mbingu kukatokea mawingu matatu. Kuna wingu la kwanza la unjano na jekundu na jeusi. Shuaibu akawaambia, haya sasa chagueni, mnataka wingu gani kati ya haya? Mnataka wingu la njano? Mnataka wingu jeusi? Mnataka wingu jekundu? Wote wakachagua lile wingu jeusi, wakakaa chini pale katika lile wingu, wanatamaa kwamba itanyesha mvua, na ikishanyesha hii mvua, kwanza mimi ndo iwe mtu wa mwanzo kunipata. Na Mwenyezi Mungu alikuwa akiwafanyia istizai kama vile walivyokuwa akimfanyia maskhara Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hafanyi istizai, bali alikuwa akiwalipa kwa kadri ya istizai zao walizokuwa wakizifanya. Basi wakakusanyana wote kutoka katika majumba, wamejikusana chini pale ya lile wingu, wakiwa migongo wazi na matumbo wazi, kwamba mvua ikija inianze mie, joto kali, hali mbaya, watu wanakufa. Mwenyezi Mungu amezuilia neema ya upepo. Walipokuwa wamekusanyika pale, Jibril akaja kwa mara nyingine, ardhi ikaanza kucheza, ikatetemeka, ikatinkishika, zilzalan shadida. Mwenyezi Mungu kashakasirika, riba Waislamu, ushuru Waislamu, dhambi za ajabu ajabu hizo Waislamu, ikatingishika ardhi. Kisha Jibril akaja akapiga ukelele. Alivyopiga ukelele, fa asbahu fi darihim jathimin, wote wakadondokeana wakafa, wakapoteza mwelekeo, na huu ndo ukawa mwisho wa watu wa Madiani. Na yeye Nabii Allahi Shuaib, wakad dhakara al-Hafidh Ibn Asakir fi tarikhihi an Ibn Abbas anna Shuaiban alayhi salam kana ba'da Yusuf alayhi salam, wa an Wahb ibn Manbih anna Shuaiban alayhi salam mata bimakkata wa man ma'ahu min almu'minin wa quburihim gharbiyi al-Ka'ba baina daru nadwa wa daru bani Saham. Kwa hiyo Nabii Allah Shuaib kutoka kwa Wahbi ibn Manbih anasema Shuaib Alitoka na watu wake wachache waliomwamini akaenda nao mpaka Maka. Akatoka Urdun Jordan pale akaja mpaka ardhi ya Makka na akafia pale Makka na watu wake wale waliomwamini, na makaburi yao yako magharibi mwa Kaaba. Ukifika pale Haram Makka, magharibi yake ndo yapo makaburi mengi, ndo makaburi yao yako pale ya Sayyidina Shuaib na jamaa zake. Kati ya huo msikiti wa Maka na bunge la Mkuraishi Darun Nadwa au Daru Bani Sahami, pale ndo yapo makaburi yao. Faida tulioipata, Shuaibu alikuwa ni Mwarabu wa Islam na amekuja kufia Maka pale katika bunge la Mkuraishi Darun Nadwa, amefia pale Nabii Allah Shuaib na watu wake walipata adhabu zaidi ya mara moja. Na tumeona ubaya wa riba wa Islam, na tumeona ubaya wa uzinifu vile vile, na tumeona ubaya kukamata ushuru bila sababu za msingi na bila ya haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuepuke riba. Maana yake mahma kana, kila kona riba imeingia. Hii riba ni haramu Waislamu, hii riba ni dhambi Waislamu. Tuiacheni riba, itakutokea puani. Niambie, ni nani ambaye amefanya riba afu nafsi yake ikawa baridi imepoa? Hakuna ubaridi Waislamu. Sikiliza habari moja. Yuko bwana mmoja au kuna watu walienda kufanya harakati za imaniyati, zile harakati za kiimani, wakafika katika msikiti fulani. Walivyofika pale, wakachukua isaiyati, mahesabu, wakamwambia imamu, si tumekuja siku kadhaa katika msikiti, ni wageni, lakini si tumekuja kulingania Waislamu. Sasa tunakuomba kama imamu, katika huu mtaa wako, hebu tueleze imamu, kuna Waislamu wangapi wanaoswali na wasioswali? Wakaambiwa, mnaona nyumba ile, yupo tajiri mmoja wa Kiarabu, yeye haji kuswali, sijui anasali nyumbani kwake, wallahu aalam. Wakamwendea yule tajiri. Walipofika pale, wakamwambia, wageni wa Kiislamu, tunakuomba twende na wewe msikitini inshallah, angalau katabaruku. Akawaambia, inshallah tangulieni nakuja. Na wale wakamng'ang'ania, ambia naam, lakini baraka ya wageni angalau utoke nao kidogo inshallah. Akaambia nakuja msikitini, nyie nendeni. Wakaambia si hatuna haraka bwana, kama utaka uoge ule sitakusubiri, lakini sisi taka tuondoke nawe. Walimng'ang'ania. Akawauliza, kwani shida yenu nini nyie? Asema sitaka uende na si msikitini tu ukasalimie mashekhe afu urudi. Akasema nisubirini. Akatoka akaenda na wale Waislamu msikitini. Alipofika msikitini wakamkaribisha, na mmoja akawa anatoa nasaha katika mimbar. Yule bwana tajiri wa Kiarabu akasikiliza zile nasaha, akalia sana, kilio kikubwa, mpaka watu wote wakawa wanamshangaa. Akalia sana, akalia sana. Wakamuuliza, mayubkika, nini unalia? Hakutoa sababu, akasema nifanye nini nipate kujoin pamoja na nyie, niwe pamoja na nyie this time, kuanzia muda huu. Wakaambia hiyo ndo kheri yetu, wewe tia nia tu, hatuhitaji chochote. Yule bwana akajoin nao, akazunguka nao kidogo. Zilivyopita kama siku mbili tatu, akasimama mmoja akatoa speech. Yule bwana akalia kilio kikubwa sana. Safari hii wakamwambia, hembu tuambie nini kinachokuliza? Akawaambia, walillahi alhamd, mimi ninayo mikopo ya riba. Watu wananiona ni bilionea, lakini sina usingizi, nina presha ya hali ya juu, moyo wote una dhiki. Riba kweli ni vita mbaya kabisa. Sina usingizi, nina madeni makubwa ya lalazavi, sijui nayalipaje madeni haya, lakini yote ni riba. Nikikopa nikaambia utatoa, basi nimeingia katika riba. Sasa nikaona sione ilaji, afadhali mimi nife niachane na hii habari, kwa sababu kuishi kwangu ni kuchungu na mikopo ya riba. Lakini watu wananiona nina kila kitu, ila hii ni riba, haina radhi na Mungu, na ni mali hata Maka siwezi kuendea, mali chafu, haifai hata kutoa sadaka, mali ya riba hii.
Leo nimeingia kichwa kichwa na ruzuku maisha, nimejiweka pahala pabaya. Sasa niliweka kamba juu, nikawa najinyonga, nikatupa sturi, nikajiachia, ikanikamata ile kamba, lakini kwa sababu na mwili ile kamba ikashindwa kustahimili, ikakatika ile kamba. Ilivyokatika ile kamba, nikabidi niunganishe mara mbili tena. Ile naiunganisha, najaribu kupanda, nasikia mnagonga ngongo ngongo. Nikasema ngoja nitizame. Kutizama mbele naona ni mashekhe. Nikakwambieni mnasemaje? Mkasema twende msikitini. Nikakwambieni tangulieni ili muondoke nimalize jambo langu la kujinyonga. Lakini na nyinyi mkaning'ang'ania mpaka nikasema hebu ngoja niende nao, halafu nikirudi baadaye nianze tena kujinyonga. Lakini wallahi baada ya kuingia msikitini nikapata maneno ya imani yakaupoza moyo wangu, nikajiona kama karatasi, nikaona kudra za Allah, nikapata maneno ambayo kwa dakika 5 yakanipa faraja, maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Nilipata ubaridi wa hali ya juu kweli kweli, mpaka nikaona ningetafuta balaa la milele. Ikanibidi nilie, na nikaona usalama wangu sio kufikiria kulipa madeni, mimi ni kujiunga na hawatu ili kupata ladha ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, waumini, istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Stajibu lillahi walirrasul, mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume pale watakapokuiteni, lima yuhyikum, kwa mambo yatakuhuisheni kiimani, kwa mambo yatakuleteni uhai ambao ni mzuri, kwa mambo yataleta maisha ya utulivu kabisa. Lima yuhyikum, mtahuika nyinyi kidunia na kiakhera pia. Mwenyezi Mungu na mtume wanapotuita Waislamu ni mwito wa uhakika, lakini wengine wote wakikuita ni kwa maslahi yao. Mtizame mtu akikupigia simu asubuhi asubuhi, halo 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 halo, utasikia vipi bwana, nimeona nikusalimie bwana. Naam, lakini bwana kuna shida moja, hiyo ndio maana amekupigia simu. Mtu yoyote akikuita sio maslahi yake, sio maslahi yako, ya kwake. Lakini wakati wowote mnapoitwa na Allah na mtume ni kwa maslahi yenu. Kwa hiyo na hizi riba anapozikemea Mwenyezi Mungu na mtume ni kwa maslahi yetu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuache riba. Alhamdulillah, tumepata faida kusikiliza habari ya Nabii Allah Shuaib. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.